Baraka. Ukisema nimebarikiwa, sauti yako ya hekima. Ukisema nina hekima, sauti yako ya msaada. Ukisema nimesaidika, sauti yako ya kuinua. Ukisema nimeinuliwa, sauti yako pekee ya amani. Sema nami, ninangoja. Roho. E Baba, sema nami. E Baba, sema nami. E Baba, sema nami. Niko hapa, ninangoja. Niko hapa, sema nami. Usinipite Baba, usinipite Baba, usituache Baba, sema nami, usituache, usinipite, sauti yako, usinipite, niko hapa.
Mungu awabariki nyote ambao mnatutazama. We are so happy to come to you again live. This is Pastor Benard. Nashukuru Mungu kwa yale anafanya na nashukuru Mungu kwa baraka zake na neema yake ambayo imetuwezesha kuwa hapa leo. Thank you so much for watching and you can welcome others. Let's have a time to share the word of God. Na naamini kwamba Mungu anakwenda kubariki maisha yako. Nina ujumbe ambao ninakwenda kushiriki na wewe popote pale unaponitazama, na naamini kwamba maisha yako haitabaki ya kawaida. Tuko katika season ambayo mambo mengi yanaendelea yanayoweza yakawa na uwezo kwa macho ya kikawaida kutisha watu, lakini we know our God is on top of things, and soon and very soon, because we are praying, things will be all right. Unaniambia umejuaje, Pastor? Ninajua kwa sababu Isaiah 3 verse number 10 nasema, "Tell the righteous that it shall be well with them." Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Asante kwa nafasi hii ya ibada na asante kwa watazamaji wote wanaotutazama sasa na wale watakaotutazama baadaye. Mungu ishie milele wabariki. Ujumbe huu na ikabidhi kwako Roho Mtakatifu. Ninapoipanda mbegu hii kwa mioyo ya watu wako, naomba ikazae mazao maradufu, maisha ya mtu ikabadilike, na wewe Mungu kapokea utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana wabariki sana. Nataka kwenda moja kwa moja kwa neno la Mungu mchana wa leo, na ninasoma kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter number 9. I will be reading from verse number 1 na kisha nitaruka pale First Samuel chapter number 10. The Bible says, First Samuel chapter number 9 inaanza kwamba there was a man of Benjamin whose name was Kish, the son of Abiel, the son of Zerah, the son of Bekorah, the son of Aphiah, a Benjamite, a mighty man of power. And he had a choice and handsome son whose name was Saul. There was not a more handsome person than he among the children of Israel. From his shoulders upwards, he was taller than any of the people. Now the donkeys of Kish, Saul's father, were lost. And Kish said to his son Saul, "Please take one of the servants with you, and arise, go and look for the donkeys." So he passed through the mountains of Ephraim And through the land of Shalisha, but they did not find them. Then they passed through the land of Shaalim, and they were not there. Then they passed through the land of Benjamites, but they did not find them. When they had come to the land of Zuph, Saul said to his servant who was with him, "Come, let us return, lest my father cease caring about the donkeys and become worried about us." And he said to him, "Look, now there is in this city a man of God. He is an honorable man, and all that he says surely comes to pass. So let us go there, perhaps he can show us the way that we should go." Then Saul said to his servant, "But look, if we go, what shall we bring the man? For the bread in our vessels is all gone. There is no present to bring to the man of God. What do we do? Or what do we have?" And the servant answered Saul again and said, "Look, I have here at hand 1/4 of a shekel of a silver. I will give that to the man of God to tell us our way." Songa pale chapter number 10 hapo verse number 1. Inasema, then Samuel took a flask of oil and poured it on his head and kissed him and said, "Is it not because the Lord has anointed you commander over his inheritance? When you have departed from me today, you will find two men by Rachel's tomb in the territory of Benjamin at Zelzah. And they will say to you, the donkeys which you went to look for have been found. And now your father has ceased caring about the donkeys and is worrying about you, saying, what shall I do about my son?" Nataka kuongea ujumbe unaosema what you are looking for in life can be found. What you are looking for in life can be found. Nitakuongoza kwa safari na haswa lengo la Mungu katika ibada hii ni kukusaidia vile ambavyo unaweza kupata vitu unavyovitafuta katika maisha yako. Kila mtu katika maisha kuna kitu huwa anatafuta katika maisha. Kuna goal ya maisha yako, kuna ndoto ya maisha yako, na kuna maono ambayo unaazimia ya kwamba iweze kutimia katika maisha yako. I know I am speaking to somebody who is looking for something in life. Kuna kitu ambacho unaamuka asubuhi unatafuta Mungu kufanya kwa maisha yako. Kuna kitu ambacho ndicho ndoto chako au ndoto yako ya maisha. There is a goal that you have in life. Unapoona watu wanaamuka asubuhi, wanaondoka wakienda na wanarudi jioni every day, every week, every month and every year, ni kwa sababu kuna kitu wanatafuta katika maisha yao. Men are in search for things in life. Nimesema kuna watu ni maono ulionayo kwa maisha yako, unatafuta vile unaweza ukaitimiza. Kuna watu ni ndoto yako ya maisha. And I believe there is a reason why you are waking up every day in life. I believe there is a reason why kila siku unaamuka na matumaini, kwa sababu kuna kitu unatafuta katika maisha yako. Na mimi leo nataka nikuelezee ya kwamba whatever it is that you are looking for in life can be found. Kile unatafuta katika maisha yako, sijui ni nini, lakini as I begin this sermon today, I'm taking you into a journey of discovery. Kama haukujua, basi kuna vitu Mungu amekuwekea katika maisha haya. Na hivi ninapoongea, Spirit ya Mungu itaanza kustir roho yako ya ndani. And will begin to open your eyes to see ya kwamba haukuzaliwa na haukuja kwa maisha haya tu kuishi maisha ya kurandaranda na kutangatanga. You are much more than that. You have a destiny to fulfill in this life. You have a life to live. Kuna kitu Mungu alikuwekea katika maisha haya ambayo mwisho wa maisha haya Mungu anatarajia iwe kwamba ulitimiza. Kuna ndoto ambayo Mungu alikupatia katika maisha haya ambayo mwisho wake Mungu anakusudia iwe ulifulfill katika maisha yako. You should not just roam in life and walk in life aimlessly. Nimeona watu wakicheza mpira wa football, na kile kinafanya mpira wa football inakuwa exciting ni kwa sababu kuna vitu viwili vinaitwa goal. Kuna goal ya upande huu na kuna goal ya upande ule. It is the goals that makes the football game exciting. Watu huenda wanalipa, wanajazana wakitarajia kwamba watafunga mabao, timu yao itafunga mabao kwa hiyo goal. Hiyo goal ikitolewa, watu watakuwa wanapiga mpira aimlessly na mpira itakuwa haina maana. In life, there are things that God has ordained for you. You must know what your goal is in life. Maandiko yanasema, for where there is no vision, the people perish. Vision ni yale Mungu amekupatia anayotarajia kwamba utatimiza katika maisha haya. Usicheze katika uwanja wa maisha bila vision, bila goal, bila kulenga kitu katika maisha yako. Na hiyo ambayo unayoitafuta ndiyo nimekuja kukuambia ya kwamba you can find whatever you are looking for in life. Na leo Mungu amenituma kwa watu wanaotafuta kitu kwa maisha yao. Mungu amenituma kwa watu wako na goal. Kuna vision ambayo uko nayo, kuna ndoto ambayo uko nayo, kuna mambo unatafuta katika maisha haya. Kuna kitu ndani yako kinakupatia matumaini unapoamuka asubuhi. Na ninapoongea kuhusu haya, siongei tu kuhusu mambo ya kutafuta chakula, siongei tu mambo ya kutafuta material things, but I'm talking about fulfilling your destiny in life and the purpose for which God created you. That is what I have come to help you today, ya kwamba unaweza kupata kile unachotafuta katika maisha yako. Whatever is lost, you can find what you are looking for in this life. Na kuna watu wawili haswa ninataka kuongea na wao. Two types of seekers in life. Kuna watu katika maisha haya wanatafuta vitu ambavyo walikuwa navyo lakini ikatolewa kwa maisha yao. Kuna watu wanatafuta vitu walipokonywa, walikuwa nayo katika maisha yao, ni vitu ambavyo walipewa, lakini katika maisha walivipoteza, na kwa hivyo wanaamini Mungu kwa ajili ya restoration. There are such people in life. Walikuwa wameolewa na ndoa zao zikaharibika. Kuna watu walikuwa na kazi na wakafutwa kazi. Kuna watu walikuwa na mali na mali yao ikaisha. Kuna watu walikuwa na afya, sasa afya yao imeharibika. There are people in life ambao kile wanatafuta ni rehema ya Mungu ili waweze kuregeshewa vitu ambavyo walikuwa navyo na wakapoteza. During the journey of life, it is possible that you can lose things. It is possible ya kwamba kuna mambo yanaweza yakawa hayataenda vile unavyotaka, na kuna uwezekano kuna watu naongea na wao, you have lost things in this life. Unaweza ukawaambia watu, mimi I used to be rich, I used to be married, I used to have a job, lakini sasa sina kitu. Leo niko hapa kuongea na kategori hiyo ya watu, niwaambie kwamba you can find what you are looking for in life, or what you are looking for can be found. Na kategori ya pili ya watu ambao Nataka kuaddress siku hii ya leo are people who are looking for what they have never gotten before. Kuna mambo unaaminia Mungu kupata, haukuwa umewahi kupata. Haujawahi kujua kuolewa ni nini, maana haujawahi kuolewa. Haujawahi kupata kazi, you don't have that experience. Haujawahi kusafiri na ndege. Kuna mambo unatafuta katika maisha haya, you have no experience vile ilivyo. You have no experience, you have never been healed. Maisha yako yote umeishi kiwango fulani. I am come to tell you ya kwamba what you are looking for in life can be found. Kile unatafuta katika maisha haya unaweza ukapata. Nataka maneno haya sink kwa roho yako ya kwamba in life unaweza ukazunguka tu, unaweza ukahangaika tu, unaweza ukafika mahali ujiulize, kweli kuna siku Mungu anaweza akanibariki na akageuza maisha yangu? Yes, nimekuja kama mjumbe wa neno la Mungu ya kwamba what you are looking for in life can be found. Na natumia mfano wa huyu mwana wa Kish anaitwa Sauli. Sauli, maandiko yanasema siku moja punda za baba yake Kish walikuwa wamepotea. Kishi baba yake akamwambia mwanaye huyu, chukua mfanyikazi muondoke, muende mukatafute huyo punda ambaye amepotea. They began a journey of search, kutafuta punda aliyepotea. Thank you Holy Spirit. Waliondoka nyumbani wasijue mahali watapata punda, wasijue mahali punda alienda. And they began a search. Maandiko yanasema maeneo yale walienda. This is what the Bible says. Wale safari yao ya kutafuta punda iliwapeleka kwenye milima ya Efraim. Wakafanya search kwenye hiyo milima ya Efraim. Maandiko yanasema hawakupata kitu. Wakatoka kwa mlima wa Efraim wakaenda katika nchi ya Shalisha. Wakatafuta punda hawa, maandiko yanasema hawakuwapata. Wakaondoka hapo wakaenda mahali panaitwa nchi ya Shaalimu. Hapo tena maandiko yanasema hawakupata hao punda. Basi wakafika kwenye nchi ya Wabenjamini. They are searching for the missing donkey. Walipofika kwa nchi ya Benjamin, maandiko yanasemaje? Inasema sasa hapo pia hawakupata punda. Walipofika hapo, huyu mwana wa Kishi Benjamin, maandiko yanasema akachoka kutafuta hawa punda, akachoka kwenda mahali pengine, maana kila mahali walikwenda hawakupata chochote. He became distressed and he became frustrated. Wakati mwingi there is always a tendency to be frustrated when you have been everywhere and you have not succeeded. Kuna watu naongea na wao leo wananiambia, Pastor, nimetafuta njia ya vile ninaweza nikabarikiwa. Nimeng'ang'ana, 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 lakini the more ninang'ang'ana ndivyo maisha yangu inaendelea kuwa mabaya. The more ninang'ang'ana ndivyo ambavyo mambo yangu yanaenda yakiharibika. He became frustrated kwa sababu ameenda maeneo manne na huko alikokwenda hakupata jawabu. Nataka nikuambie kwamba you may have gone everywhere. You may have gone seeking for solution everywhere. Unajua, unaweza ukawa ulijaribu kule na ukajaribu kule na ukajaribu kule na ukawa haujapata. Haimaanishi kwamba kile unatafuta haiwezi kupatikana. I'm speaking to you as a child and a servant of God. Nimeombea ibada hii and I know there is somebody that God has sent me to minister to this morning. You may have gone everywhere seeking for help. You may have gone everywhere seeking for answers to the problems you have. Lakini sikiliza, That does not mean ya kwamba whatever you are looking for cannot be found. I know you can be frustrated. I know you can be distressed. I know inaweza ikafika mahali moyo wako hata ukakosa matumaini ya kuamini Mungu kwamba inawezekana. Saul was distressed because he went everywhere but there was no change. He went everywhere. Alijua kama punda watapatikana inaweza ikawa ni Shalimu. Kama punda watapatikana inaweza ikawa ni Shalisha. Kama watapatikana inaweza ikawa ni milima ya Efraimu. Lakini kila mahali alikwenda hakupata kitu. I may be speaking to somebody ambaye moyo wako umeanza kulose faith. Moyo wako umeanza kukosa matumaini. Moyo wako unaweza ukawa umeanza kuwa na despair. Sometimes nataka nikwambie, when you are just about to be blessed, that is a time battles inaongezeka. When you are just about to be blessed, wakati mwingine that is where pain ina increase. Genesis chapter number 35, walikuwa wamebaki mwendo kidogo tu kufika Efratha. Hapo ndipo maandiko nasema uchungu wa Raheli ukawa ni mwingi, akafa njiani kabla ya kufika Efratha. Moyo wako usikate tamaa, na kama ulikuwa umekata tamaa, ujumbe huu ambao Mungu amenipatia ninaozungumza na wewe, iwe dawa ya kuponya moyo wako, iwe dawa ya kuponya maisha yako. Whatever you are looking for in life can be found. Hiyo ndoto uliota inaweza ikatimia. Hiyo maono ulikuwa nayo inaweza ikatokezea. Oh my God, ninaongea na mtu kwa ibada hii. Yule mwanamke wa Shunem alitafuta mtoto kiwango kwamba maandiko yanasema alifika mwisho akajua mimi na mambo ya mtoto hiyo ni tumewachana. Elisha alipokuja anamwambia, mama, unataka nini? Akasema sina shida. Hiyo chapter ya watoto alifunga. Elisha akasema mwakani kama sasa utapata mwana na utazaa. Akamwambia, pastor, mimi sipendi kufanyiwa mizaha. Watu wengi wameniambia hivyo, ati this is your year, na mwaka ukaisha. Watu wengi wameniambia hivyo, this will be your year, na mambo yangu haikwenda vizuri. Lakini nataka nikuelezee, whatever it is that you are looking for in life can be found. Na hiyo ndiyo maana Mungu amenituma mchana wa leo ni kuoneshe vile unaweza ukapata vitu unavyovitafuta katika maisha yako. What is it that you are looking for? What is it that you are believing God for? What is it that is your dream? What is it ambayo moyo wako unatamani Mungu afanye? Sauli alikuwa anatafuta punda na maandiko yanasema hakupata kila mahali alikokwenda. It does not matter where you have gone. One day can be your day. It does not matter what you have done. A day can change your story. It does not matter ni wapi umezunguka, ni wapi umeenda. Whatever you are looking for, I have come to declare it will be found. Inaweza ikapatikana. Sometimes you look for things and you conclude it is impossible. But what is impossible with a man is possible with God. Sauli akasema, na turudi kwa baba yangu, asije akawacha kutufikiria na aanze kufikiria, awache kufikiria kuhusu punda na aanze kutufikiria sisi. The Bible says ya kwamba huyu mtumishi wake waliokuwa na yeye, maandiko inasemaje? Inasema akamwambia, bwana wangu, usikate tamaa na usikose kumwamini Mungu, kwa sababu tumetoka mbali sana, tusirudi nyumbani tukisema hatukupata. Kabla turudi nyumbani, akamwambia kuna mtumishi wa Mungu hapa katika mji huu, na huyu mtumishi wa Mungu kila anachosema hutimia. Akamwambia, wacha tuende kwake atuelezee kama punda hawa waliopotea Wanaweza kupatikana. Akamwambia hatuna kitu ya kwenda nayo kwake. You see, God will always create a way for you. God will always make means for your provision. My God. God will always organize events ya maisha yako to take you to the place ambayo amekusudia kwa ajili ya maisha yako. You may not know, lakini hata wakati ulipolala usiku, maandiko nasema mlinzi wa Israel, Mungu ambaye ninamhubiri, hakulala wala hakusinzia. Kuna kazi Mungu alikuwa anafanya kwa ajili yako. There was a work that was going on concerning your life wakati ulipolala. Do you know ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaenda usiku? Maandiko nasema Mungu alikuwa anachungulia jeshi la Wamisri. Hawakujua God was at work hata wakati walikuwa wamelala. Something was happening on their behalf. Do you know, hata wakati Yusufu alikuwa amelala gerezani, Mungu alikuwa anapatia Farao ndoto na anapanga vile atakavyomuondoa katika gereza. Even when you are not aware, God is still at work. Mungu anafanya kazi kwa ajili ya maisha yako. Something is going on in heaven concerning you. Something is going on in heaven concerning your life. Something is going on in heaven concerning your destiny. Never ever be confused na yale mambo unayoona yanaendelea katika maisha yako. John chapter number 9, wakati yule mtu amekaa pale kwenye lango, mtu yule ambaye alikuwa ni kipofu, siku hiyo kumbe kwa Mungu kumepangwa vile atakavyookolewa kwake. And this is what I want you to know, ya kwamba Mungu kuna kazi anayofanya katika maisha yako, na akishamaliza hiyo kazi, ndio masaa utaona mambo yakitokea kwako. Utafikiria ni kwa bahati, utafikiria ya kwamba imetokea tu kwa sababu imetokea. No, God is a planner. We serve a God who has a plan. He has a plan for your life. He has a plan for your family. Hear me, child of God. Usishangazwe na mambo yanayoendelea kwa maisha yako. For even kama adui ameipanga iwe mabaya, the Bible says in Romans 8 chapter number 28, it will always stand for good to them that love God and who are the called according to his purpose. Kuna mahali Mungu amekusudia kukupeleka, and is too faithful to fail. He is too faithful to fail. Akasema hatuna kitu ya kupeana. Maandiko yanasemaje? Yule mtumishi akasema tuko hapa na shekeli, tunaweza enda nayo kwake, na akatuambia njia yetu vile ambavyo itakavyokuwa kila mahali. Listen to me. Wakati ambapo mambo yanakaa ni mabaya, nilisema na nitarudia, when you look at yourself and you look at your situation, utaona mambo ikiwa ni mabaya na utaona mambo ikiwa inakulemea. But when you look at yourself and you look at your God, utaona Mungu wako akiwa ni mkubwa kuliko shida ile unayopitia. Nothing that is happening in your life now or that will happen in your life tomorrow escapes the attention of God. Anajua kile unaendelea kupitia na anajua vile mwisho wake itakavyokuwa. Walienda kila mahali, hawakupata wale punda. Walienda kila mahali, ujumbe ilikuwa ni hakuna. Whatever you are looking for in life, labda umeungana nami saa hii tu, naongea kuhusu kile unatafuta kwa maisha yako, inaweza ikapatikana. Walipokuwa wanaenda kukata tamaa, wakafika kwa yule kuhani. The Bible says when they contacted the man of God, when they contacted Samuel, their search ended. Their search ended. Samueli akawaambia ya kwamba kile mnatafuta tayari kimeshapatikana. Akawaambia musiwe na wasiwasi, maana hao punda Mnaowatafuta tayari wameshapatikana. Listen to me. Nataka niongee hapa kwa haraka tu. Sina muda mrefu wa kuhubiri. Whatever it is that God wants to give you, that is your desire, is always connected to a man. Men are crucial in God's agenda for your life. Na ndio maana ninataka kuongelea mambo mawili leo ya vile unaweza ukapata kile unatafuta kwa maisha yako. Ni mambo mengi, but I want just to dwell on two today. God allowing, nitaongea mengine. Ukitaka kupata chochote kutoka kwa Mungu, God's best things for your life are always connected to a man. My God. Men are crucial in God's agenda for your life. Walipofika kwa Samuel, their search for the donkey ended. Samueli akawaambiaje? Baada ya kupakwa mafuta, wacha nisonge chapter 10 verse 1 mahali tumesoma. He took a flask of oil, poured it on his head, kissed him and said, "Is it not because the Lord has anointed you commander over his inheritance? When you are departed from me today, you will find two men by Rachel's tomb in the territory of Benjamin at Zelzah, and they will say to you, the donkeys which you went to look for have been found." Kile kimewahangaisha hiyo njia yote, hata punda wenyewe walirudi tu wenyewe. Punda waliopotea walipata njia wenyewe, walirudi, si hawa waliowapata. Lakini ilianzaje? Number one, ukitaka vitu vyako vilivyopotea kwa maisha virudi, the things you are looking for in life, kuna kitu nimeaitwa divine connection. Divine connection is a mystery. Naita a mystery kwa sababu kuna watu ambao Mungu akikutanisha na wao katika maisha haya, chochote ambacho hakikuweko kwako kinaanza kukuja kwako. Wacha nisome ndio uelewe vizuri divine connection. Ukitaka kile unachotafuta kwa maisha haya kupatikana, elewa kitu kinaitwa divine connection. Psalms chapter number 37 verse number 25 inasema hivi. Wacha nisome 23, sorry. Psalms 37:23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. Wacha nibakishe hapo. The steps of a good man are ordered by the Lord and he delights in his way. Nataka uelewe hivi. God has a map of all your journeys in life. He has a map of all your journeys on the earth. Anajua utatoka hapa, utaingia hapa, utaenda pale, na kule ukifika utakutana na kitu fulani kwa maisha yako. Alipowatoa wana wa Israeli Misri, maandiko nasema akawazungusha kwa njia ya Wafilisti, kwa sababu aliona hiyo njia ya karibu kulikuweko na maadui and they were not prepared for them. Na machoni pa wana wa Israeli hawakujua what was going on in their lives, lakini mbele za Mungu, Mungu alikuwa na map yote ya maisha yao. From step A wakatoka, wakazunguka, wakaenda nchi ya Moabu, wakazunguka pale, wakafika Elim, mahali kulikuwa na mitende 12.
Njia ya Yusufu Mungu aliongoza kutoka kwa Waishmaeli kwenda kwa Potifa, kuingia kwa gereza, kuingia every step of your life. God has a map. Akona map ya maisha yako and he has a special interest katika steps za mtu anaitwa mwenye haki. Maandiko nasema the steps of a good man are ordered by the Lord. Na ndio maana kuna hatari ya mtu kutoka katika mwongozo wa Mungu. Kuna hatari ya mtu kutoka katika line ya Mungu, kwa sababu ukitoka kwa line ya Mungu, there are things you miss in life. Na katika hiyo hatua ya Mungu, I want to tell you, God will always ordain men in your way ambao amewatayarisha kwa ajili ya kule ambako unapaswa kwenda. Listen to me. You are where you are now because of someone you met or because someone that met you in your journey of destiny. You are where you are because kuna mtu ulikutana naye katika maisha ama mtu aliyekutana na wewe, and your destiny is decided by the contacts you have. Maisha yako itapanda, maisha yako itashuka depending on who you meet katika maisha yako. My brother and my sister, hii ni muhimu sana. Ukikutana na watu wanaostahili, maisha yako inabadilika. Ukikutana na watu wa makosa, maisha yako inaanza kuwa na shida. It is a prayer you must pray ya kwamba Mungu akukutanishe na the right people katika maisha yako. Ni maombi yako kwamba Mungu akukutanishe na mtu aliyemwandaa wa sawa kwa maisha yako. Ukitaka kupata vitu ambavyo Mungu alikuandalia kwa maisha haya, the first thing ni kitu kinaitwa divine connection. You meet people in life ambao ndio pointer wako wa kukuongoza kule unapaswa kwenda. Alipokutana na Samuel, Samueli akamwambia kuna mambo Mungu amekuandalia, punda wamepatikana, lakini Mungu ameandaa uwe mfalme juu ya Israel. You are supposed to be a king, not a donkey seeker. You are supposed to be a king, si mtu wa kutangatanga kwa milima ukitafuta msaada. Akamwambia Mungu ameweka hiyo kwa ajili yako. Hata Sauli akauliza, what do you mean? Ati mema ya Israeli amewekewa nani isipokuwa mimi? All along nimekuwa nikijiona mtu wa kuchunga punda, lakini sasa unaniambia mambo makubwa. Kamwambia hivyo ndivyo Mungu alivyopanga kwa ajili ya maisha yako. Listen to me. Katika maisha utakutana na watu, utakutana na those who will add to you. Kuna watu katika maisha, they will improve your life. There are people will add to your life, wata improve maisha yako. Number two, utakutana na watu who will subtract from you. They will withdraw from your life. Kuna watu ukikutana na wao unatoka depleted. Unatoka kuna kitu kimeibiwa kwako. You feel empty. Number three, kuna watu ambao you will meet people in life who will leave you the way they found you. Hawakuongezei, hawakupunguzii. These are people in life. Number four, you will meet people in life who will waste you. These are people who will use you. Watakutumia. Nimekutana na watu, alipatana na mtu akamdanganya ati boyfriend, akamwacha, na anamwacha wakati tayari amepata mimba. Nimekutana na watu katika maisha walioongozwa vibaya. They wasted, walikuwa wasted na watu. You will meet those people. In life you will meet people who love you, not because of who you are, but they love you, they love what you have. Wanakupenda kwa sababu ya sura yako, wanakupenda kwa sababu ya kazi unafanya, wanakupenda kwa sababu ya what you have. In life you will meet people who love you because of who you are. They will exploit you. Wamekuona vizuri na wanajua huyu akona kitu tunataka. They will come kwako, watalia, wasaidie. That's what they need from you in life. And also in life, You will meet people who will bless you. Wametumwa na Mungu kukubariki. Wametumwa na Mungu kukuongoza. Wametumwa na Mungu kukusaidia. They will guide you through the journey of life. Wanaweza wakawa hata si watu unawajua, lakini Mungu amewatayarisha kwa ajili ya maisha yako. God has prepared them. They are agents of God, prepared by God kwa ajili ya kukubariki. And when God wants to promote you, my friend, Mungu atakutumia watu wa aina hiyo katika maisha yako. This is my prayer today, that God may connect with the right people in your life. God may connect you divinely na watu watakao kuongoza katika maisha haya. Usitembee peke yako, utembee na hawa watu ambao Mungu amewaachilia, kama vile Samueli aliongozwa. Mungu anasemaje? Anasema huyu ndiye yule niliyekuambia ya kwamba nimemchagua awe mfalme juu ya Israeli. Aliletwa kwa Samueli ili maisha yake ibarikiwe. I am praying for you this day ya kwamba you may find the right people in your life. You may find destiny connectors in your life. You may find a good connection. I pray that the Lord may disconnect you from wrong people. He may connect you from wrong destiny. Kuna watu ninawaombea leo that the power of God may fall on your life. Chochote kilichokwamilia maisha yako, kinachokula maisha yako, kinachokula destiny yako, kinachofanya uwezi kusonga, the Lord disconnect you today, and may the Lord connect you with the right things in your life. I pray again over your life this season ambayo Mungu ametupatia, you may be connected with the right people and the right things in your life. Ukitaka kupata kitu kilichopotea kwa maisha yako, you must know the mystery of divine connection. There are people in your life, the day you meet them, basi maisha yako inabadilika. The day you meet them, mambo yako yana change kutoka siku hiyo. Lakini kuna watu katika maisha yako, the day you meet them, things begin to happen in a wrong way. Unajua Isaiah 6:1 anasema Isaiah, in that day that King Uzziah died, I saw the Lord. Ni Uzia alikuwa hindrance. Unajua mambo ya Yona, aliingia kwa chombo cha watu hawa. There was a great damage. Mambo yaliharibika kwao. In the mighty name of Jesus Christ, I pray, don't stick to people just because you want them. No, elewa kama Mungu amewatuma kwa maisha yako. Walipopatana na Sauli, these are men of God, chosen by God and ordained to help you in life. Maandiko yanasema through that divine connection, sio tu kwamba alipata punda, lakini alipata a discovery of who actually he was. Akaambiwa wewe ni mfalme juu ya Israel. Kuna watu ninaongea na wao, there is more in you than what actually you have seen. Kulingana na Mungu, you are blessed than the way you look. Kulingana na Mungu, you are richer than the way you see yourself. There are things in you that can only come out because umepata the right connection in your life. Mtu aseme amen. Jambo la pili ambalo nitaliongea leo, ukitaka kupata kitu ambacho kimepotea kwa maisha yako, lazima ujue kuna kitu kinaitwa favor. The favor of God is an antidote. Kibali cha Mungu ni dawa ya kukuletea vitu ambavyo ulipoteza katika maisha yako. Can we read the book of Exodus chapter number 11? Alafu ndasoma vile vile Exodus chapter number 12. Exodus chapter number 11. Whatever you are looking for in life can be found. Exodus chapter number 11. Nisome verse number 1 to 3. And the Lord said to Moses, I will bring one more plague on Pharaoh and on Egypt. Afterward, he will let you go from here. When he lets you go, he will surely drive you out of here altogether. Speak now on the hearing of the people. Let every man ask from his neighbor.
And every woman from her neighbor articles of silver and articles of gold. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians. Moreover, the man Moses was very great in the land of Egypt and in the sight of Pharaoh's servants and the sight of the people. It is very interesting. Yale mambo nimesoma hapo ni mambo ambayo yanatia moyo. Kibali cha Mungu. Unajua mwanzo, in the beginning, watu hawakuhitaji kibali kwa Mungu sana, kwa sababu Mungu alikuwa anashuka akiwatembelea watu. Adam na Hawa tayari walizaliwa na hiyo, walikuwa na nafasi na Mungu, hawakuhitaji kuomba, walikuwa na hiyo fellowship moja kwa moja, so hawakuhitaji kibali. Lakini baada ya dhambi, sisi sote, si watu wote walitembea na Mungu. Kwa hivyo Mungu alianza kuchagua watu wa kutembea na yeye. Baada ya dhambi, si kila mtu alitembea na Mungu, kwa sababu kutoka hapo watu walianza kila mtu kwenda njia yake. Kwa hivyo Mungu alichagua watu aliotembea na wao. That is why unakutana na mtu anaitwa Nuhu. Maandiko yanasemaje? Ati Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. So watu wakaanza kuhitaji kibali ili ndio waweze kutembea na Mungu, maana si kila mtu alitembea na Mungu. Sasa Nuhu, maandiko yanasemaje? Inasema ya kwamba akapata kibali kwa Mungu. Sasa kulikuwa na nini kiwango cha kwamba Nuhu aweze kupata kibali? Alifanyaje ndiye akapata kibali kwa Mungu? Nuhu alimfurahisha Mungu. Kuna watu wanaotaka Mungu awafurahishe, lakini kuna watu ambao wanatafuta njia ya kumfurahisha Mungu. Nuhu alimfurahisha Mungu by the kind of a lifestyle Nuhu aliishi. Alijitenga, akadedicate maisha yake kwa ajili ya Mungu. Na maandiko yanasemaje? Akapata kibali kwa Mungu. Sasa hawa wana wa Israeli walitumika miaka 400. Kibali ni kizuri. Kibali, mtu aliye na kibali kwa Mungu huwezi pigana naye. Mtu aliye na kibali kwa Mungu huwezi kumaliza. Huyo mtu Mungu anamtetea. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430. Walikuwa wanafanya kazi, lakini maisha yao ilikuwa ni maisha ya utumwa. Hawakuwahi kuona dhahabu, hawakuwahi kuona fedha. Maisha yao ilikuwa ni maisha ya uchochole. Sikiliza hii. Kuna kitu kumbe ilikuwa haiko kwa maisha yao. Ingawa walikuwa watu wa Mungu, lakini maandiko yanasema walikuwa hawana kibali. Na hii kukosa kwao kibali ilifanya wasipate vitu vizuri kutoka kwa Wamisri. They lacked favor. Walikosa kibali na ni watu wa Mungu. Mungu akamjia Musa akasema, nitawapatia kibali. I will give them favor. Na hiyo kibali ilipokuja kwa maisha yao, the Bible says things turn around. Wamisri hawa waliokuwa hawawezi wakawahurumia, hawawezi wakawabariki, hawawezi hata wakawaangalia, hawa Wamisri, maandiko yanasema wakaanza kuwafurahia. Favor iliwapatia vitu walivyokuwa wanavihitaji katika maisha yao na hawakuwa wanaweza wakapata. Favor iliwafungulia milango. Hii dhahabu walikuwa wanaionea kwa Wamisri, sasa favor ikaleta dhahabu kwao na favor ikaleta fedha kwao. If you want kile ambacho umepoteza kikuje kwako, tafuta kibali kwa Mungu. Tafuta kibali na Mungu. Maandiko inasemaje? Esther alipata kibali baada ya kuomba Mungu. Kuna dimension ya baraka alitaka. Alipata kibali kwanza kwa Mungu. Ukisoma maandiko yanasema kuhusu Yesu, maandiko yanasema he grew in stature, number one, and in favor with the God and with the men. Unahitaji two dimensions of favor, ndio kile ambacho natafuta kipatikane.
Unahitaji kibali kwa Mungu, akubalike, ukubalike kwake, na kisha baadaye upate kibali kwa wanadamu. Favor iliwafanya wakapata kile wameishi miaka hiyo yote hawana. You can get favor from God. Niruhusu, nimesikia nikuongezee moja. Number 3, whatever you are looking for can be found. Na ili iweze kupatikana ni kitu kinaitwa the hand of God. Mkono wa Bwana lazima uwe juu ya maisha yako. Mkono wa Bwana ukija juu yako, there is such a power of restoration from God. Mkono wa Bwana ukija juu yako, Ezekiel chapter number 37. Hawa watu, nimesema watu wawili. Kuna watu walikuwa na vitu na wakapoteza, na wanatafuta hizo vitu vilivyopotea kwao. Ulikuwa na ndoa ikaharibika, ulikuwa na kazi ukapoteza, afya ulionayo si yako, unaweza ukaregeshewa. Na kuna watu hawajawahi kupata chochote. Sasa number 3 hapa, Ezekiel chapter number 37, maandiko yanasemaje? And the hand of the Lord was upon me and brought me out in the spirit of the Lord. He set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. When he caused me to pass by them all around, behold, there were very many, and in the open valley. Indeed, they were very dry. He said unto me, Son of man, can these bones live? So I answered, O Lord, God, thou knowest. He said to me, Prophesy to the bones and say to them, O dry bones, hear the word of God. Thus saith the Lord God to these bones, surely I will cause breath to enter you, shall live again. Mkono wa Bwana unahitaji ndio uweze kupata kile ambacho unachotafuta katika maisha. I am believing God. Whatever you are looking for in life. Kuna wakati nilitafuta uponyaji, nilizunguka nikafika mahali nikaona hakuna njia ninaweza nikapona. Ilikuwa Mombasa pale, na nikawa mgonjwa na nikaanza kuhangaika. Rafiki yangu mmoja akanipeleka Kwale, mahali kunaitwa Msambweni. Kanipeleka kwa mtu mmoja hapo wa dini ingine, wanasoma vitabu vyao. Kanionesha mambo na akaniambia vile anataka kunitibu. Nikaona ni uganga, roho yangu ikakataa, na nikaondoka hapo nikisema nitarudi. Sikurudi hapo. Nikaenda kwa watu wa kuombea watu wa vinyumba wenye mishumaa na vitambaa, wakaniwekelea vitambaa na mishumaa, wakaniombea, wa kwanza, wa pili, kaenda kwa watatu, haikuwezekana. Kumbuka hospitalini waliniambia shida yako si ya hospitali. I was distraught, moyo wangu ulikuwa umeumia na mwili ukawa unaenda, nikawa ninaona maisha imeisha, na nikawa ninaona siku zangu za kuishi sasa imefika mwisho, na nikajua sasa kama hospitali haiwezekani na hawa nimeenda kwa haiwezekani. Sikujua kwamba kile ambacho ninatafuta katika maisha inaweza kupatikana. Nilipataje? Divine connection. Mungu alinikutanisha na mtumishi wake Apostle Ng'ang'a. Nilimkuta akiomba pale railway station, na mimi nikaenda hapo nikaombewa. It is through that channel nilipata uponyaji wangu. I believe God has set me on this altar this day just to tell you this: whatever you are looking for in life can be found. This is a prayer I want you to pray. Oh God, connect me to that man or that woman who has the key that I need for my next level. Connect me with that man or that woman who has the resources I need. Kuna mtu ana kile ninahitaji katika maisha haya. Nothing has left earth. Kila kitu unahitaji tayari iko hapa. Mantle unayoitaka iko hapa. Mafuta unayotaka iko hapa. Upako unaotaka iko hapa. Chochote unahitaji, kitu unapaswa kutafuta ni kumwambia Mungu, connect me with that man. Kuna mtu katika maisha hii hakuna kitu ninahitaji. He has a thing I need. Elisha alipokutana na mwanamke wa Shunem, alimwambia, mama, kile umekuwa ukitafuta kimefika. Akamwambia mtu wa Mungu, hiyo mambo niliwacha. Akasema, okay, mwakani kama sasa, mwakani kama sasa kitu kitatendeka kwako. Divine connection. Naaman alikuwa anakufa kwa ajili ya leprosy, being a general commander wa jeshi. Najua alijaribu, lakini maandiko yanasema msichana kijakazi akamwambia, kama ungeenda Israeli, there is a man there ambaye huyo Ana uwezo wa kukuombea na maisha yako ikabadilika. Akaondoka akienda Israel, na ujue Israel na Syria walikuwa ni maadui, lakini akasema sitaangalia hiyo. Akafika Elisha akaongea akasema, enda uoge mara 7 pale Yordani na utakuwa msafi, ukoma utaondoka kwako. Divine connection. Kuna watu Mungu amewaandaa katika maisha haya, na ndio nimekuambia this is a prayer you should pray. Oh God, oh God, bring to my life that man or that woman ambayo Mungu uliniandalia, who was the key to my next level. Na kama uko naye labda hujui, mwambie Mungu, open my eyes that I may see them. Open my eyes that I may see them. Na kama uko na mmoja kama huyo, don't be disconnected from that man. Don't be disconnected from that woman. Huyo ndiye Mungu ameandaa kwa ajili ya kubariki maisha yako. Sijui ni kitu gani umepoteza. It can be found. Inaweza ikarudi. Sijui ni kitu gani imeibiwa kwako. God can restore it back to you. I want to lift a prayer. Kabla ya tutoe sadaka zetu leo, I want us to lift a prayer to God. Na umwambie Mungu, restore. Restore. This is what I was feeling in my spirit nilipokuwa ninajiandaa kwa ajili ya ibada hii. Ni kumwambia Mungu, restore, regesha. Regesha Bwana. Kuna maisha ya watu imebadilishwa. Maisha inaweza ikabadilishwa. Mtu anaweza akawekwa mahali ambapo si pake. Unajua kabisa kabisa ya kwamba kuna watu katika Biblia walibadilishiwa maisha, haikuwa yao. Unaona huyu anatafuta punda, kumbe ni mfalme. I pray a prayer of restoration over your life. Kama kuna kitu ambacho kiliibiwa kwako, basi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. May it be restored back to you. May your health be restored back to you. May your ministry be restored back to you. In the powerful name of Jesus, I lift you before God and I pray this prayer over your life. Whatever the enemy might have destroyed katika your life, I pray by the hand of God that the Lord may restore. Oh God, let God undo kile kilifanywa kwa anga yako, kinacholeta mikosi, kinacholeta visirani, kinacholeta aibu, kile kilifanywa kwa anga yako, kinachofanya unashindwa. I pray this prayer over your life. May the hand of the Lord be upon you in the name of Jesus Christ, and there be a reversal of whatever wrong thing that was done over your life. I command a reversal in the name of Jesus. The Lord restore back your health. The Lord restore back your health. The Lord restore back your destiny. Restore back your life. May the Lord restore back kile kiliibiwa na kikauliwa kwako. I command a restoration in the name of Jesus. Na wale ambao haujawahi kuwa na experience, may the Lord anoint your feet to take you into new territories. Uingie katika maeneo mapya katika maisha. Uingie katika maeneo mapya katika anga yako. May you begin in the name of Jesus Christ to have a deeper experiences, strange testimonies katika maisha yako. In the powerful name of Jesus Christ. Mtu asikwambia haiwezekani. Nimekuja kukwambia whatever you are looking for in life can be found. How? Number one, divine connection. The Lord connect you with the right people watakao kuongoza mahali pako pa baraka. Number two, nimenena how favor. Mungu akupe kibali katika majira haya, ukubalike mbele ya watu ambao wana kile kitu nahitaji. Elisha alitaka mafuta, ilikuwa na Elijah. Imagine aliomba akasema, nataka sehemu mara mbili ya roho, si ya Mungu, ile iko ndani yako. He had what he needed. Na Elijah hakusema wacha niombe, yeye alitoa tu akampatia koti, alimwangushia. That was how Elisha's life changed. Favor ya Mungu. Number three, you need the hand of God upon your life. The hand of God is what is responsible for supernatural turnaround katika maisha ya watu. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Leo nakupa nafasi, namba zetu ziko hapo. Unaweza ukatoa sadaka zako in the name of Jesus. It is only appropriate wakati Mungu amekuhudumia, unaweza ukamtumikia na sadaka, moyo wako ukipenda, maana ni maandiko inasema kila mtu kama vile moyo wake unavyompatia kupenda. Otherwise uko hapa haujaokoka, nataka niombe na wewe. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu na ukaliandike leo kwa kitabu cha uzima wa milele. Leo namkataa shetani na kazi zake na kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Umeokoka sasa na Yesu ni Mwokozi wako. Tupigie simu, namba zetu ziko hapo, ili kwamba tuweze kukuelekeza vile unaweza ukabarikiwa. Kutoka leo hakuna mtu utatembea. Naongea sasa kwa anga ya juu kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba hautaenda njia ya kupoteza, hautaenda njia ambayo haina mazao. Akamwambia, utakapotoka hapa kwangu leo, wale punda ulikuwa unawatafuta watapatikana. In the spiritual realm, natuma connection in the spirit, ukutane na muujiza wako wiki hii tunapoanza Monday. The Lord give you a testimony, dumbfounding testimony ambacho kitafuta machozi yote umelia. Tupigie simu, namba yetu iko hapo. Hiyo namba unaweza ukatumia kwa WhatsApp. It is very easy. Wewe tafuta tu WhatsApp we have a contact. The Lord will bless you. Our YouTube channel Benard Oluoch, kuna downloads tumeweka pale. I love you. It is my prayer that the Lord will keep you. Wacha niombe. Baba, ni asante na kushukuru. Bariki watazamaji wetu hawa, wametutazama kutoka kila kona. Natuma maombi haya kwao, maombi ya ulinzi, maombi ya amani na maombi ya baraka. I let loose the blood of Jesus to cover them wherever they are. I let loose the protection of God over their lives. From today, Lord, I pray ya kwamba they will not labor in vain. They will not go for unfruitful search. In the powerful name of Jesus Christ. Hakuna mtu atakaye kula nguvu yako tena. You will not labor in vain. The Lord bless you. The Lord keep you. Tukutane hapo siku ya Tuesday saa 10 for another time of blessing. Takuwa naenda hivyo every day from Tuesday. I love you all. Bye bye. Nangojea simu yako, nangojea ujumbe wako, na wewe unayetuma sadaka, nangojea kuona. May the Lord bless you. Na wale ambao mmekuwa mkituma na waombea kwa simu. In the powerful name of Jesus, the Lord bless you. Amen and shalom. Bye bye. Amen.